Youth Athletics 2024, mtoto akifurahi, mzazi hufurahi zaidi.
Leo ni fainali ili tujue ni nani ataibuka kidedea.
Katika mchezo duniani unayeweza kukupandisha ndege ukiwa peke yako ni mchezo wa riadha.
Nimejisikia furaha sana kwa sababu familia zetu ni maskini sana. Tumepatia shule yetu ushindi, najisikia furaha sana.
Ikiwezekana kila mwaka mashindano haya yafanyike, au kila mara wanafunzi waweze kukuza vipaji vyao na waweze kupata moyo kujitengenezea nafasi ya kwenda mbele zaidi katika mashindano ya riadha.
Aha, makofi kwa refa, makofi kwa walimu. Asanteni sana. Sasa nimkaribishe kwa ajili ya kuwasoma wale washindi, tukianza na mita 3000.
3000. Kuna haya, kuna Election Mainoti Monduli Juu. Njoo huku mbele. Emmanuel Isaya Monduli Juu. Yona Mlimani.
Makofi wavulana.
Wavulana kuna Lawrence Lenina Emburis, Elisha Yona Nanina, Eric Charles Olarash.
Lenina. Hizo ni mita 400. Makofi kwao. Asante sana.
Haya, mita 800.
Mita 800 tuna Lekshoni Banoti wa Monduli Juu. Makofi kwako Lekshoni. Tuna Eric Charles wa Olarashi. Yuko wapi huyo?
Awali ya yote nimpongeze mwandaji kwa mashindano haya, kwa sababu sio kazi rahisi kama mnavyoona. Tumeshazoea kwenye MITASHUMITA huwa tunafanya ile mashindano kimya kimya sana. Si mnajua kitu kama hicho eh? Hapo kiangalia pana PA system. Si umeona eh? Pana maji ya kutosha. Mmekimbia vizuri. Na tumeona wamewajali vizuri sana, lakini kwa sababu nimepewa fursa ya kutambulisha tu. Haya mengine nadhani kama nikipata fursa nitaongea, lakini niwapongeze. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kumkaribisha kiongozi wetu wa chama cha riadha mkoa wa Arusha aweze kwa pengine kutoa neno, kuwasalimia, lakini kutoa neno kidogo. Karibu sana.
Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyeweza kutujalia afya njema tukaweza kufikia siku ya leo. Afisa michezo ndugu yangu mwanamichezo mwenzangu Mr. Ngoda, nikushukuru sana juu ya wanafunzi wako chini yako, chini ya usimamizi wa mkurugenzi wa Monduli kwa kuwaruhusu kuja kukimbia katika mashindano haya yanayojulikana kama Taifa Youth Athletics 2024. Baada ya kuyasema hayo, mwandaaji Mr. Shayo, makamu mwenyekiti, katibu, walimu wa shule za msingi, wadau wetu wa Vodacom na wadhamini wote, isingekuwa vema kuzungumza wakati tuna mdau mkubwa anayependa michezo aliyekuja kutupa sapoti katika wilaya yetu ya Monduli, ndugu Juliana Mwansuva, popote ulipo, naomba uje huku mbele. Mr. Shayo, hongera sana.
Wewe pamoja na kamati yako, wewe pamoja na afisa michezo wako wa wilaya ya Monduli. Mimi ni mjumbe wa kamati ya michezo ya mkoa wa kuchaguliwa. Mimi ni mwenyekiti wa riadha mkoa wa Arusha. Michezo yote chini ya mwenyekiti wetu Ras, tunajadili michezo yote ndani ya mkoa wa Arusha. Katika mchezo duniani unayeweza kukupandisha ndege ukiwa peke yako ni mchezo wa riadha. Katika mchezo pekee unayeweza kukupa ajira kwenye taasisi zetu za ulinzi na usalama ni riadha peke yake. Mr. Ngoda anajua, Shayo anajua kwamba unapokuwa mwanariadha kuajiriwa kwenye taasisi zetu ni rahisi, lakini inatakiwa uzingatie masomo, usome vizuri, uperform vizuri, ajira ipo nje nje. Kwa hiyo riadha ni tofauti na mpira wa miguu. Kama kuna wapenzi wa mpira wa miguu wanisamee. Riadha wewe. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana, nikupongeze sana. Niko tayari kwa ajili ya kutoa zawadi na kuwapa vyeti kwa wale wote walioshiriki. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waandishi wa habari, naomba matukio haya yawe mbele kwa mbele katika mitandao ya media na social media, kwa sababu tunataka kuendeleza riadha yetu. Michezo oye! Asante sana afisa michezo, asante sana Sayo, asante sana waandishi wa habari, asante sana walimu. Niko tayari kwa ajili ya kutoa zawadi. Asante sana.
Mimi naitwa Emmanuel Isaya, nimetokea shule ya msingi Monduli Juu. Mimi ni mara yangu ya kwanza kabisa kushiriki haya mashindano. Nimejisikia furaha sana kwa sababu familia zetu ni maskini sana. Kwa hiyo najisikia furaha sana na tumepatia shule yetu ushindi, najisikia furaha sana.
Unawaambiaje sasa wale ambao hawajashiriki haya mashindano kwa wakati mwingine wafanyaje?
Wasikate tamaa, waendelee kushiriki katika haya mashindano na alafu wawe wanafanya mazoezi mara kwa mara.
Majina yangu naitwa Lawrence Lenina kutoka shule ya msingi Emburis. Nimejisikia vizuri kabisa, nina furaha. Nimejifunza kwamba hiki ni kipaji changu, natakiwa kukiendeleza ili niwe mkubwa.
Kwa majina naitwa Esupat Karao. Ninatokea shule ya Nanina Memorial School. Najisikia furaha kujifunza kuwa niwe nakimbia. Pia athletics inatupeleka mbali. Tuwe tunafanya mazoezi zaidi, maana athletics ndiyo inayotupeleka mbali sana.
Kwa majina naitwa Mariam Jumanne. Nimeshinda katika mita 100 na 200. Nimejifunza niwe nafanya mazoezi na niwe nashirikisha wenzangu kwenye mazoezi. Ninawaambia kuwa waendelee kufanya jitihada, waendelee kufanya mazoezi na wenyewe watafika mbali.
Kwa majina naitwa Richard Mshana, ni mwalimu mkuu Nanina Primary School ambayo iko Monduli. Tumeshiriki kwenye mashindano haya ya Taifa Youth. Kwa kweli tumeyapenda na wanafunzi wameyafurahia sana, kwa sababu wamekutana wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali na wamefurahia kwa sababu waliopata medali, na ikiwa ni ishara ya nyota njema kwamba watafika mbali. Kwa kweli tunawashauri wazazi na wanafunzi wengine ambao hawajavaa medali leo wajifue, wajipange kwa kipindi kijacho ili waweze kuzivaa hizo medali, iwe ni ishara njema kwao.
Kwa majina naitwa Mwalimu Sara Kinyanguli, ni mwalimu wa shule ya msingi Olarashi. Napenda kuyazungumzia mashindano haya kwamba ni mashindano yenye umuhimu na nipende kuwaalika ikiwezekana kila mwaka mashindano haya yafanyike au kila mara wanafunzi waweze kukuza vipaji vyao na waweze kupata moyo kujitengenezea nafasi ya kwenda mbele zaidi katika mashindano ya riadha. Pembeni hapa ninaye mwanafunzi wangu. Mwanafunzi huyu anaitwa Eric Charles. Ni mwanafunzi anayependa michezo, hasa mchezo wa riadha. Mara nyingi amekuwa akijitokeza katika mashindano ya shule kufanya vizuri, na ni mwanafunzi mwenye moyo wa kushiriki katika mchezo wa riadha, hakati tamaa. Anapenda kushiriki mara nyingi. Kipaji anacho, kikikuzwa anaweza kuwa mkimbiaji mzuri baadaye. Na ninaomba ikiwezekana mashindano haya yarudiwe mara nyingi ili waweze kupata nafasi zaidi ya kuonekana na kukuza vipaji vyao.
Mimi kwa jina naitwa Robert Losiaki Molel, ni katibu wa riadha wilaya. Mi niombe tu kwamba kwa wadau wa michezo waungane Sio mbaya kwa wakiungana pamoja, haswa haswa wale walioko ndani ya wilaya hii na walioko nje ya wilaya hii, ili tuweze kuendeleza wilaya ya Monduli, kwa sababu wilaya ya Monduli iko nyuma kimchezo, haswa haswa hii riadha, kwa sababu kuanzia enzi yetu sisi wakati tunakimbia haijatokea tena wakimbiaji ambao wangetufata sisi, na ni kwa sababu wadau walikuwa chini, lakini naona sasa wameamka, na lakini ni jitihada za Mheshimiwa Ngoda ambayo ndio afisa mchezo ndio inaonekana sasa. Kwa maana hiyo kipindi cha nyuma walikuwa wamelala, yani kwamba walikuwa wamejisahau sana, walikuwa wanalenga tu mambo ya michezo kama football, lakini kumbe kuna michezo mingine ambayo kama hii ya riadha inaweza ikaleta burudani, lakini vile vile ni ajira kwa vijana. Maana mimi kwenda JKT, nimeenda JKT kwa sababu ya riadha.
Kwa jina naitwa Cletus Pius Wilbert, ni makamu mwenyekiti riadha wilaya ya Monduli. Siku ya leo tarehe 3 mwezi wa 3 ni siku ambayo tumefanya fainali ya Taifa Youth kwa shule zetu za primary school wilayani Monduli. Nishukuru kwanza wote walioshiriki kwa maana ya shule zote za government pamoja na private zilizoweza kushiriki. Lakini pia ni shukuru Cas Media ambao ndo waandaaji wakuu wa hii project. Kimsingi kama nilivyosema awali, ni project nzuri na yenye maono ya kitaifa kwa maana ya kwamba vijana wetu tunawatengeneza ili kuweza kufika mbali kwa upande wa riadha. Kweli tuna changamoto, na changamoto kimsingi ni viwanja vya kucheza katika mashule yetu. Kama nilivyosema awali, tukifikia level tukawa na let's say Monduli Sports Park ambayo itakuwa kwa kanda mbalimbali, let's say Mtwambu, Monduli, ambayo itakuwa ina michezo mbalimbali ndani ya uwanja mmoja, itaweza pia kupunguza makali ya changamoto hii. Na tunashukuru sana na hongereni sana Cas Media, mmetushika mkono vizuri wilaya yetu ya Monduli, tunaendelea kusonga. Asanteni sana.
Kwa majina anaitwa Kishomoi Thomas, ni supervisor, sales supervisor kwa upande wa Vodacom, ni msimamizi wa ile eneo la Monduli. Nimefurahi sana, nimefurahishwa pia na jambo lililotendeka kwa siku ya leo, pia na wengine, na jinsi ambavyo limeendeshwa, jinsi ambavyo limeandaliwa, limenifurahisha sana. Vijana wadogo wakipata mwendelezo, wakipata sapoti, watainuka kiuchumi, watainuka kwa namna yoyote ile, jinsi watakavyoshikwa mikono.
Kwa majina anaitwa Lilian Molel, ni meneja wa kampuni ya Kasen Media. Kibinafsi napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutufikisha hadi siku ya pekee. Maandalizi hayakuwa marahisi, lakini hadi tumeweza kufikia hii tamati ni Mungu ameingilia kati. Naishukuru sana Kasen Media, waandaaji wote kwa ujumla ambao ndio sisi. Pia tunawashukuru sponsors wetu waliojitoa. Hakika haikuwa rahisi, tunawashukuru sana kwa support yao, na hata wale sponsors ambao wameshindwa kutushika mkono tunawakaribisha mwakani 2025 tuweze kuwa pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Taifa Youth Athletics 2024, mtoto akifurahi, mzazi hufurahi zaidi.